Na baraza la madiwani la halmashauri ya mji wa Kahama mkoani Shinyanga limeuagiza uongozi wa halmashauri hiyo kukutana na watendaji wa ofisi ya madini ya wilaya hiyo ili kutafuta suluhisho la wananchi kuendelea na shughuli za kuponda kokoto katika maeneo mbalimbali ya mji huo licha ya shughuli hizo kusitishwa. Akizungumza wakati wa kikao cha baraza la madiwani la halmashauri ya mji wa Kahama, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Abel Shija amesema kuwa halmashauri hiyo pia ina mamlaka ya usimamizi maeneo yenye mawe, hivyo lazima ishirikiane na watendaji wa madini kutafuta suluhisho la suala hilo. Grayson Kakuru ana taarifa kamili.
Shughuli ya upondaji kokoto ambayo imekuwa shughuli kuu ya wananchi wengi hasa wanawake wa maeneo ya mijini kujiingizia kipato, imekuwa ni kazi inayokuwa kwa kasi kutokana na uhitaji wake hasa katika sekta ya ujenzi. Na baadhi yao hapa Shinyanga wanasema shughuli hiyo inalipa.
Naponda kokoto kwa 120,000, mimi nauza 200,000, shilingi 80,000 faida yangu.
Na la pili, sihangaiki kama mama wa nyumbani kwa lolote lile, na kusomesha wanafunzi, nasomesha kupitia ndani ya hii shughuli.
Lakini katika kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya mji wa Kahama hapa mkoani Shinyanga, shughuli hiyo ikaanza kulalamikiwa na baadhi ya madiwani wa halmashauri hiyo kufuatia ofisi ya madini hapa Kahama kupiga marufuku mtu yeyote kufanya shughuli hiyo.
Imetoa tangazo la tarehe 6 mwezi wa pili 2017 na kuzuia mawe yote yaliyopo halmashauri ya mji yasivunjwe.
Watu wanavunja kokoto, wanasomesha shule, wanapanga nyumba na wanalipa kodi kama kawaida. Hiyo ni ajira, kwa sababu ukiangalia ajira sasa hivi, ajira ni ngumu. Sasa kila mmoja anatafuta njia yake. Tuna asilimia 60 watu wanavunja kokoto. Sasa tufanye nini ili hawa wananchi na wao waendelee kupata riziki zao?
Na kikubwa wanachotaka madiwani hao ni kushirikishwa.
Asilimia kubwa ya watu wa Mayuga wanategemea maisha yao katika yale mawe. Labda ningewaomba kama ni kamati kushirikisha sisi madiwani wa eneo husika ili kusudi tunapata na sisi maoni yetu.
Lakini kwa upande wa uongozi wa halmashauri ya mji wa Kahama imesema suala hilo liko kisheria, hivyo lazima wajadili kwanza kabla ya kulifanyia kazi.
Kwa hiyo
Abel Shija ni mwenyekiti wa halmashauri hiyo.
Nafikiri Mheshimiwa Mkurugenzi, kama ujue hili ni baraza pia na halmashauri na mamlaka ya ardhi. Sasa tunapozungumzia mwananchi au sheria, lakini mwisho wa siku mlenge nani? Mwananchi, si ndio? Sasa tuko hapa kuangalia haki za watu.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Kahama.